Tulizungumza hapa na katika mazungumzo yetu ambayo tuliyajadili sisi hapa gerezani ni yale maoni ambayo walikuwa wakitoa mashabiki wa upande wa Simba pamoja na upande wa Yanga. Nipo na Hassan ambaye awali alisema huyu Mgunda akabidhiwe timu moja kwa moja, na ndiyo matakwa yake na matamanio ya kuona Simba ikifanya hivyo kwa Pep Guardiola nene. Kwa Elias Yakubeza aliunga hoja mkono, lakini akauliza kwa wachezaji gani hasa? Tupo hapa kuendeleza kile ambacho tulikianzisha sie kwa maoni yao ambayo tuliyakusanya hapa. Ni Wispoti TV na tupo kuyaangazia yale yaliyojiri siku ya jana kuhusiana na mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports. Wanakurukumbi hawajawahi kufanya ardhi ile iwe nyepesi kwa Simba wala kwa Young Africans pindi wanapotua pale. Ndugu yangu Elias, nianze na wewe huku tukiituliza pressure ya Hassan ambaye hivi sasa naona wadau wanashika moyo wake kuangalia mapigo yanadunda kwa kasi gani, 4G, 5G au naye intaneti imekata kama ambavyo ilikata jana. Unaweza ukawa umeganda vile vile. Habari za asubuhi.
Safi, niambie Jafet.
Salama, uko vizuri?
Kwanza nikutoe ile kauli yako uliyosema Kagera Sugar hawajawahi kufanya uwanja ule kwa Simba na Yanga ukawa rahisi. Kagera Sugar anaenda kuufungua ule uwanja 2015 16 I think. Nilimpiga 6 kwenye ule uwanja. Nipo na kina Kamsoko, unakumbuka? Kwa hiyo sio mechi ya Simba na mechi sio sema labda kwa Simba. Mimi pale nishawahi kumpiga 6 Kagera, au ulikuwa unazungumza msimu huu? Kama msimu huu sawa, msimu huu sawa, wamenipa ugumu kidogo kwenye mechi. Lakini mimi pale nishawahi kumpiga 6. Kwa hiyo sio kama nikienda pale nakuwaga na wakati mgumu. Kuna kipindi tu ndo waga napitia nyakati ngumu, na kwenye mpira inatokea kwa sababu ya uwekezaji wa timu zetu. Kwenye mechi ya jana Simba walikuwa kwenye maisha yao ya kawaida. Walikuwa kwenye maisha yao ya kawaida, mpira haukuwa na kasi. Mpira ulikuwa walikuwa wachezaji wanacheza kwa kila wachezaji walikuwa wanacheza kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, sio kitimu zaidi. Simba walichokicheza jana kwa tulivyoanza kuangalia msimu huu kwenye mechi zao hakina tofauti na walichokuwa wanakicheza. Unajua kocha akija wa hamasa kwenye zile mechi za kwanza anawahamasisha, mtahamasika, lakini mnavyoendelea kumzoea na hamasa inaendelea kushuka. Na hilo sio tunaongea sisi, aliongea yeye kocha Mgunda. Alisema mimi ni kocha wa hamasa, siwezi, alisema Chama nitamfundisha nini? Yule tayari anajua mpira. Kwa hiyo mimi ninachofanya nawahamasisha. Sasa kuna mechi zinataka ufundi wangu. Yaani kuna mechi kocha watu wameziba njia, ndio wafundishe, fanye hivi, fanye hivi, pita hapa mpate magoli. Sio kila mechi inataka ufundi, inataka kuhamasisha. Mimi nawaambia ndugu zangu, wakimpa Mgunda timu msimu ujao bado mechi 10 tunatangaza ubingwa.
Hasani, uhali gani?
Namshukuru Mungu amka salama.
Baba, umenyeshewa mvua mbona hajanyesha leo?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Umepoa sana ndugu yangu.
Hakuna.
Umevurugwa?
Hakuna, Hamna.
Sare. Vipi, wampe wasimpe?
Wampe, wampe.
Sasa mbona umepoa ndugu yangu?
Tumpe Mgunda. Tumpe Mgunda kwa sababu naona tumecheza na Azam, performance ilikuwa nzuri. Tunajua uwanja wa Kagera, Bukoba tunapajua Bukoba wazungu wanatoka huko. Unajua Bukoba hapati pointi pale. Ushaelewa? Mgunda kaenda kuchukua pointi moja Bukoba. Hamna mwana Simba asiyejua Bukoba jinsi ilivyokuwa ngumu. Hao wenyewe Yanga pale Bukoba amewabaka, bila kuwabaka hivi Kagera moja Yanga hawajapata kitu. Ushaelewa? Goli clear linapigwa, refa anasema offside. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nasema Mgunda wampe timu. Ushaelewa? Wampe timu. Ushaelewa? Wampe mshahara mzuri, maisha kama wanavyopewa wazungu. Mgunda atufikisha mbali.
Mlikuwa mkizungumza sasa ni Simba ya vijana na vijana wamepata nafasi na wanaonyesha kile walichokuwa nacho. Lakini kama sasa wameanza kuingiwa na ule uchu wa kupachika mabao, nafasi zinapatikana, badala ya kugawa nafasi kwa wenzao ambao wameshatengeneza nafasi, wao wanang'ang'ana watupie ile mipira moja kwa moja kwenda nyavuni, kitu ambacho kinaathiri timu. Unadhani sasa ni kujiamini kuliko pitiliza kwa vijana ndo kunatengeneza hali ile ya kuikosesha timu alama tatu za haraka zaidi?
Hiyo nilimsikia jana mwalimu alikuwa anasema kuna mapungufu kayaona, aenda kuyafanyia kazi, na hii simu moja hapo ndio yale. Naona kweli barua alikuwa anaweza kwa anapata, alikuwa anampa mwenzake vipasi, anataka kushuti mwenyewe. Kweli mapungufu ya wale vijana kwa yanaonekana. Lakini kama mwalimu kashaliona, kasema kuna mapungufu nimeona, naenda uwanja wa mazoezi naenda kuyafanyia kazi. Ushaelewa? Lakini vijana waendelee kupewa nafasi, watafanya makubwa zaidi ya wale. Au vile vile huwezi kulaumu Mgunda kwa sababu tulivyokuja na Azam alikuwa na kosti yake kamili. Ushaelewa? Lakini jana amekosekana Ngoma na baadhi ma player vile vile bado wako injury. Ushaelewa?
Mimi akasema Mgunda kajitahidi sana ni kwa mechi ya jana. Ushaelewa? Yaani kwa mechi ya Mgunda kajitahidi sana kupata pointi moja Bukoba. Yaani sio kitu kidogo.
Ugumu wa mchezo ulikuwa wapi hasa? Wapi ambapo jicho lako liliona kuwa Simba Sports imedhibitiwa maeneo haya na haya na Kagera Sugar, na Fred Felix Minziro kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, kile alichozungumza na wachezaji wake ndicho kilichobadilisha ubao wa matokeo?
Mpira ulikuwa jana, mpira ulikuwa wazi. Sema ufundi zaidi uko katikati ya uwanja. Kwa sababu ile Kagera sio tu kubutua ujue. Kagera tu kuweka mali chini, mtu abutue anachukua, anapunguza, anaanza. Ushaelewa? Yaani hawana ile papala papala chati. Hata vijana Yanga sio uliona. Watu wabutui kama wanakaa nyuma wanakaa nyuma. Umeona? Kwa hiyo katikati ya uwanja yule mtoto tuliomlea mwenyewe yule nani yule? Yule Siseme, si unajua mtoto yule midfield mtoto hatari sana, si unajua? Yaani aliwini kuamudu wale viungo wetu. Ushaelewa? Kwa hiyo ugumu wa mchezo mimi naona katikati ya uwanja ulikuwa kiufundi zaidi, sababu mchezo ulikuwa wazi.
Elias, Young Africans wana mchezo, tuzungumzie mchezo wa leo dhidi ya Mtibwa. Safari yao wametoka Dar es Salaam mpaka Morogoro pale Manungu, ndipo ambapo 90 zitakwenda kuamua nini ambacho Young Africans watakwenda kukivuna ama Mtibwa kipi watakachokwenda kukipata kwa Young Africans. Unatazama vipi game ya leo kwa maandalizi ya Young Africans? Pengine ndo mechi ambayo inawasogeza kule kwenye kusherehekea sherehe zile za kulitwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara.
Game ya leo inanipa ukakasi. Unajua Mtibwa inaniuma. Yaani Mtibwa kwenye ligi yetu alo Mtibwa akishuka daraja da tutakuwa tumepata pigo sana kwenye ligi yetu. Lakini haimaanishi kwamba eti tusishinde. Yanga kama Yanga tunaenda kushinda na tunaenda kushinda kwa sababu tunataka tutangaze ubingwa haraka. Unajua hizi nazo ni rekodi. Unapokuwa unashinda bado mechi tatu unatangaza ubingwa, hizi ni rekodi. Lakini kwa Mtibwa inatia uchungu. Unajua ile timu kwa Tanzania hapa tunaihusudu, inatengeneza, inafahamika na inatengeneza wachezaji wengi sana.
Historia yake inafahamika
Ukiangalia kama Yanga hapa tuna wachezaji zaidi ya 4 wamepita pale.
kutoka pale.
Ukiangalia Simba wana wachezaji zaidi ya 3. Ukiangalia ukijumlisha kabisa kwenye ligi yetu wachezaji wanafika karibia 25, 26 wote wamepita pale, na sio wapo tu benchi, wapo wanacheza kwenye timu zao, wanaanza first 11. Kwa hiyo kuna muda inaumiza unavyoangalia matokeo yanayopita Mtibwa. Inawezekana unajua ukitoa Simba, Yanga, washabiki wengi wa Tanzania, timu ya tatu inawezekana Mtibwa. Hata Azam anaweza mwenyewe asiguse pale. Mtibwa tunaiangalia kama kioo. Lakini Yanga tunaenda kushinda. Unajua matokeo ya jana ya Simba ametupa hamasa na wachezaji wanajua kabisa mechi ya leo tukishinda tunakuwa mabingwa kwa kulingana na pointi zilizopo. Yanga leo anaenda kutangaza ubingwa. Mtibwa hawezi kumzuia Yanga kwa lolote. Msimu huu wako ovyo, yani wako ovyo sana. Yanga leo hawezi kuwa na huruma.
Hawana huruma yoyote kwa Mtibwa jamani, licha ya kuwa mnafahamu mchango wao.
Yaani Yanga usipopata matokeo kwa Mtibwa uangaliwi kama umemwachia, wewe unaangaliwa umefeli. Kwa hiyo sisi hatutaki hiyo aibu. Alafu sasa sisi tunataka tuwe mabingwa. Ukishakuwa unataka uwe bingwa, unamfunga tu, tutafanya nini? Ndani tunamfunga Mtibwa, tunamfunga, lakini tunamfunga huko tunaumia. Kwa hiyo leo tunaenda kuwa mabingwa mara 30. Leo Yanga anakuwa bingwa. Mtibwa hawezi kumzuia Yanga kwa lolote. Uwezo wao uko chini, yani kazidiwa kila kitu. Yaani hata ile ushindani, wachezaji kucheza kwa kujitolea, hamna, yani unaona kabisa. Lakini kwa walichokifanya kwenye misimu mitatu yawezekana hata Mwenyezi Mungu kaamua walipo. Unajua wale kwenye hii misimu mitatu yote wanacheza playoff, wanacheza playoff. Kwa hiyo kuna muda ngoja washuke chini waende wakajifunze.
E bana Hasani, we shughuli zako huwa ziko hapa Kariakoo, na wale jamaa bwana wakishalitwaa lile kombe huwa hawana shughuli ndogo, paredi yake huwa inakuwa ni kubwa sana. Hatujui kwa msimu huu wataamua kulipeleka mkoa gani ambapo watakwenda kulipokea, then likishafika hapa wafanye kile ambacho wamekifanya kwa misimu miwili iliyopita. E bana, utakuwa miongoni mwa wale ambao watatoka kusherehekea sherehe za Young Africans kuwa mabingwa, au hiyo siku hautatokea kabisa Kariakoo?
Yaani mimi jamaa unajua ni kera mimi. Na ndio maana ujue. Na ndio maana hata ile mechi yao kule na Mamelodi, si unajua? Najua sikio wangeshinda, wangetoka Kariakoo wangepita hapa.
Hiyo ilikuwa lazima.
Ushaelewa? Hiyo ilikuwa lazima, yaani alishapanga kabisa. Alafu angeandika mwaka robo, mwaka robo nyingi, ushaelewa? Kome
Kwa hiyo ile gari lingejaa mwaka robo.
haki ya Mungu vile, soma siara, lingeandikwa mwaka robo ile gari. Kwa mimi yani kwanza nimeanza dua zangu kwanza wasende nusu finali, ndio dua langu la kwanza zikatimia.
Zikatimia.
Lakini la kombe sasa hii haiwezi kuwa, hii haikwepeki.
Haikwepeki.
Alafu sasa
Yaani hilo ni dua la kuku alimpati mwewe.
alafu akipitaga pale juu anakaga sijui Sijui dakika 5, sijui dakika 10 wanakaaga pale.
Robo saa kabisa pale huwa linamalizika.
Robo saa
Robo saa inaisha pale.
Yaani hata kuongea nashindwa ndugu yangu.
Inabidi hiyo siku ujifungie ndani.
Siji.
Unakimbia ofisi yako.
Nakwambia siji.
Kisa Yanga.
Nakwambiaje? Si hao jamaa yule anakera yule. Yanga. Ai. Yanga wana na ndio maana unajua kuna kipindi huyo mtu anayesema ile Simba mwenzetu ambaye yuko upande wa pili. Yule Haji Sunday Manara, maana yule Simba sio Yanga yule, si unajua? Unaona kwamba kipindi yuko mtoto Yanga akipita anarushiaga mawe, si unajua? Kwa hiyo unaweza kukaa hapo unajua kama hasira zako ndogo unaweza kusikia unapigana na mtu pale. Kwenda Msimbazi. Ushaelewa?
Na kituo kiko mbali.
Na kitu ndio nakwambia kama hasira zako za karibu unaweza kusikia unalipiga jitu unaliua jitu pale, si unajua? Ushaelewa? Haji Manara mwako anasema kipindi kile Yanga akishinda anapita pale kwao pale karibu na maana kwa anakaa Jangwani nakwambia. Anarushia mawe, si unajua? Ushaelewa? Hiyo Simba mwenzetu Haji Manara, maana anasema yule Yanga, yule sio Yanga, si unajua yule Simba. Simba kaenda kutafuta ugali tu upande wa pili. Ushaelewa?
Sawa, tumsikilize Elias.
Umeona?
Unatamani ya msimu huu iwe vipi? Umeiona ya 21 22 namna ilivyokuwa, 22 23 sasa ni 23 24. Young Africans unatamani wafanye kipi cha tofauti? Paredi zishaonekana namna wanavyozifanya. Imekuwa ni vile vile airport wakipitia Karume then wanatokea hapa Msimbazi wanamalizia Jangwani. Unatamani ya msimu huu uone imekuwa na utofauti upi katika kulitambulisha kombe na kuonyesha kuwa limerejea tena kwa namna ambavyo wamelipambania kutoka 22 23 sasa ni 23 24.
Msimu huu kwenye namna ya ushereheshaji kwenye matukio mengi ya Yanga tumekuwa surprised kutokana na vijana walioajiriwa kwenye idara ya habari. Unajua tuna vijana wengi pale na wanajitahidi kubuni kila mbinu tofauti tofauti ambazo kidogo zinakuwa ziko hai kutokana na hichi kipindi tulichopo. Juzi niliona ka tweet ya afisa habari wa Yanga nani Ally Kamwe kama sikosei, niona anasema kuna majaliwa tunaenda kutoa ubingwa wetu wa 30 na waahidi hii hapa bana, ngoja tuangalie. Anakwambia kama sikosei, anasema tunaenda kutoa ubingwa wetu wa 30 msimu huu, tutashangilia tofauti na mnavyofikiria. Hii hapa bana, mwaka huu Yanga tunaweka rekodi ya kubeba ubingwa mara 30. Mlishawahi kuona na kusikia pati za ubingwa, lakini jambo na hakikisha mwaka huu pati ya ubingwa mwaka huu mtasema, yani itakuwa ni ya tofauti. Kwa hiyo si sasa hivi unajua tumekuwa tunaangalia nini kinatokea. Tuna vijana wengi wapo wanafanya kazi vizuri, wapo akina Alwatani, wapo akina Priva, akina Ally Kamwe. Kwa hiyo zitakuwepo surprise nyingi. Ndugu yangu watapata shida sana. Unajua jambo la Yanga linakuwa sio la siku moja au siku mbili, linakuwa la muda mrefu alafu la kukera. Kwa hiyo tutawapa shida, ila naamini msimu huu itakuwa bora zaidi. Kwa sababu tuna watu kidogo wanajitahidi kutunga vitu kidogo. Unajua msimu huu tumekuwa na sherehe sherehe nyingi kutokana na timu inafanya vizuri na vitu vyote vimekuja mpya. Kwa hiyo naamini itakuwa bora kuliko za msimu uliopita.
Hasani, tunamaliza vipi? Kituo kinachofuata unajua ni Dodoma pale kwa walima dhabibu.
Atoboi Dodoma. Piga ua.
Amtoboi?
Dodoma atoboi.
Mbona hata hamjafika Dodoma tayari unauona ugumu wa mchezo?
Dodoma atoboi, yani atoki pale Dodoma. Shele.
Dodoma ndo atoki.
Dodoma atoki.
Nikajua hamtoboi.
Yaani nakwambiaje Kagera, yani Kagera pagumu, yani Kagera wazungu wanatoka huko. Yaani
Kagera amekuvuruga mpaka kwenye H unaweka A.
yule Benchika mwenyewe angeenda Kagera juu angepiga ujue, sio angepigwa ujue. Kaja yule mzungu Pablo juu pale kapigwa ujue. Shelewa kina Mosfiwa anaumia, kina Pili wamepata injury za mwaka mzima pale Bukoba. Shelewa. Mgunda kaenda kuchukua pointi 1. Shelewa. Yaani Yunani si Dodoma yule hawezi kutoka.
Hamna huruma naye.
Hatuna huruma naye.
Una lipi la kuambia wadau wa michezo? Salamu zako unazielekeza wapi leo?
Wadau wa michezo waniombe dua tu wana, kwa sababu jua mimi nikikosa Champions League nadhani mji utakopo, mji utapoza, si unajua? Kwa dua zao watani zangu naomba dua zao waniombee na mimi niwepo kule, sababu kule mimi ndo geto langu. Shelewa. Hata nisipotokea geto jue. Shelewa inakopo uongo sio kweli. Shelewa na mimi nitaenda kule kwa sababu nyumbani. Amini hicho, nitaenda kule kwa sababu mimi kule kwangu. Hata kama ubora utapungua kiasi gani, Kama nimeenda Champions League sina ubora huo, sherehe, kwa sababu nimeenda robo finali sina ubora huo. Matokeo suluhu suluhu, 1-1, Simba kaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kwenye ligi, kwenye kwenda kule Champions League nitakwenda kwa ubora wangu, yaani kwa uzoefu wangu.
Elias, mna mchezo, salamu zako ni zipi? Lipi unalo la kuambia wadau wa soka? Saa 10 kamili za jioni Young Africans atakuwa anakaribishwa pale na Mtibwa Sugar.
Yanga hata tusipocheza mechi sasa hivi tukaamua tusicheze mechi zote tunakuwa mabingwa. Yaani sisi hata tukisema sasa hivi tusicheze, sio tucheze tutoe sare, tusicheze mechi zote tunakuwa mabingwa. Jamaa akishinda mechi zake zote, kama akishinda anakuwa na pointi 69. Yeye ana uwezo wa kushinda hizo mechi. Yaani sisi tunaweza tukaamua tusicheze na tunakuwa mabingwa. Ila tutacheza kwa sababu tunataka kiatu. Unajua sasa hivi bado tumebaki. Juzi niliona msemaji wa Simba ametweet anakwambia sasa hivi tunachotaka tunagombania Faisal awe. Yaani sasa sijui anakuwa anatoa assist kwenye mechi za Azam. Maana yeye afisa habari wa Simba ametweet juzi anakwambia tunachotaka tunataka tumpambanie Faisal awe mfungaji bora. Anayesema ni afisa habari wa Simba. Sasa sijajua mechi za Azam wenyewe wanakuwa wanatoa assist kwa Faisal. Kwa hiyo na sisi tupo nao sambamba kwenye hiyo vita. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatuangalii ubingwa, tunataka sasa hicho kiatu. Tunaingia kwenye hiyo vita. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa nzuri, tunashinda, ila itakuwa nzuri zaidi ya Aziz Ki akifunga goli.
Bana, kama ulivyomsikiliza hapo ndugu yangu Elias anasema mechi ya leo itakuwa nzuri zaidi kama Stefan Ki Aziz atapachika bao. Nadhani ni vita ya kuwania kile kiatu cha mfungaji bora wa msimu kwa mwaka 2023 shirika bingwa barani Afrika. Ukilinganisha misimu mitano mfululizo wao wamekuwa wakishiriki huko. Sasa itakuwa vipi kwa msimu huu kwenda msimu utakaofuata? Ni Wispoti TV. Tulikuwa hapa gerezani kupata maoni ya wadau kile ambacho walikitazama kupitia michezo iliyokwisha kupita nyuma, si wa Azam wala si wa Kagera. Na leo tuna mchezo ambao utakwenda kuushuhudia pale majira saa 10 kamili za jioni, ikiwa ni Mtibwa Sugar dhidi ya Young Africans. Kipi ambacho kitakwenda kujili? Tusubiri dakika 90 zitakwenda kung'amua kipi Manungu Turiani pale Morogoro. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabib. Hii ni Wispoti TV.